Upande wako kuna mbwa wengine. Hao mbwa kwa nini unawaachia hawa? Jamani usije katung'ata. Alafu hiki chuo cha uchawi na mbwa vitu vili tofauti, nashangaa unafuga mbwa. Ngoja nikatafute hiyo dawa.
Chuo cha uchawi, chuo cha uchawi, chuo cha uchawi.
Wewe. Toa kitako chako hapa mjinga wewe.
Samahani, mimi nimekuja kufanya majaribio tu ili nijue lile somo ulilofundisha kama limekaa vizuri kichwani. Ila nashangaa umeniona.
Majaribio Sudani au unazungumzia Soweto? Basi nenda hadi kaburi moja kule Sokoine. Majaribio jaribia kwangu mie. Yaani mimi nakufundisha alafu wewe utakuja kujaribia mie. Wewe utakuja kubakwa. Sio kila unayekwenda kumwangia basi ukajua mwepesi. Kuna mwingine akili zake zimeshabadilika kitambo tofauti na mie. Kuna mwingine ukimbongolea kama hivi anakubaka. Tena ukizingatia nakaa peke yangu kama hivi na nina mwani, nitakubaka. Ila tu kwa sababu naogopa serikali, lakini pia naogopa principals nione mimi sina akili. Umeelewa sijui? Aya, toka hapa. Ondoka hapa haraka sana usije kukubaka mie. Na bahati yako kitako chenyewe hakipo. Lakini ingekuwa kitako wewe, yaani ungebinuka. Yaani mfano ukachukua kama vile mfano vile kwa imani ndio ungekuwa wewe sasa unanibongolea hivi. Ah, kazi ungekuwa nayo. Tungelaumiana hata kama chuo chenyewe ningefukuza potelea mbali. Lakini ndo hamna kitu, maskini ya Mungu utaja kunigea kesi bure. Malizie usingizi mimi, sitoka nigea kesi mwisho siku tena nikafukuza pale kwenyewe riziki nikaikosa hela hakula nikashindikana.
Safi. Jetu la imani limeanza kunikosha. Sasa ndio nini hicho umeandika Halima Abdalla? Nikikugea tiki nusu nitakuwa nimekosea.
Haya hapa nimeshakusanya.
Na we mtihani wako umeuweka hapa.
Na kwangu mimi bado kidogo kuna kinani kidogo, ni kinani pale kiduara kidogo na nani sasa hivi naleta. Namalizia kiduara naleta.
Bayo, ile kazi ambayo mimi nilikuagiza umeshaikamilisha kama nilivyokuwa nimekuagiza?
Kabisa.
Safi. Umepata jinsia gani?
Sawa, nimepata mlume faza.
Hakuna kinachoharibika, anafaa katika praktiko yetu.
Siamini ulichonifanyia. Jana tu nimemtoa mume wangu kafara na nikahakikisha mpaka amezikwa. Kwa matarajio yangu usiku ufike niende nikamfukue ili nifanyie kazi yangu. Na kwenda pale nakuta mwili haupo. Kwa akili yangu na uwezo wangu na nguvu zangu nilizokuwa nazo, nikajua moja kwa moja mwili umefika hapa chuoni kwako. Sasa basi, nahitaji mwili wa mume wangu.
Hayo maiti ambayo umeileta ni jinsia gani umesema?
Wa mlume faza.
Sawa. Mama Kiwili, kiufupi mimi na wewe tunaheshimiana sana. Na kikubwa heshimu heshima. Anayekuheshimu muheshimu. Katika hili inabidi nionyeshe heshima yangu juu yako. Kosovo!
Abe!
Unaitikaje kimama Kosovo? Mwili umeweka sehemu gani Bayo?
Poa, skani pale inapofumba nini huko pembeni hapo.
Nenda pale anapofunga, kalete mwili hapa.
Mwili?
Kalete mwili hapa. Kuba mbinyo. Hakuna kitakachoharibika mama Kiwili. Utaratibu ndio ule ule. Lakini au basi.
Chuo cha uchawi, chuo cha uchawi, chuo cha.
I'm sorry teacher. Nimeingia ndani pale sijaona mwili wala sijakiona kiwiliwili cha binadamu. Je, kwani kilikuwa cha mnyama gani? Acha kinyama cha hamu.
Sema baridi hapo wenyewe, ngoja nifuate mali yangu mwenyewe.
Ndio maana nakwambia kila siku, education is the key of life. Unafeli wapi? Ngoja uone kwamba Bayo analeta mwili hapa.
Na mbona sijaona karatasi yako hapa?
Mwalimu, mtihani wangu ninao, mwenyewe natembea nao, watanigilizia. Ndio maana mbulita tu nimeinuka nao. Ila namalizia kama kinani kimstari kwa mbali katika ule mchoro uliotoa ule kama fuvu la mtu.
Nenda kamalizie.
Oa. Sema watoto wako wadogo sana. Macho yake hayaoni mbali.
Mgee maiti yake huyo.
Hautakiwi kujishtukia. Kwa sababu wewe umeniambia ulikuwa unafanya practical. Utaka kujua somo langu umeelewa ama haujalielewa. Lakini angalizo, siku nyingine usije ukamfanyia practical msela. Unaweza kumfanyia practical na yeye akakufanyia practicals. Practicals maana yake anaweza akakupelekea moto. Michezo yako ya kubongoa bongoa ile, unakuja eti unaniwangia eti unanifanyia hivi na naitata. Kuna wengine sisi tuna upwiru. Inafikia kipindi muuni kashika simu yake, au sio bwana? Kashaangalia video za pono kibao, alafu unakuja kumloga kama vile umemwekea kitako chako, anakupelekea moto. Kwa hiyo kuwa makini, sijafundisha elimu ile mie. Mfulamie mtu wakati huo ushamuona kalala kweli, sio jicho lake liko hivi kama sungura, unafanya na wewe. Nimekwambia matukio kama yale ukienda kumwangia wa kike ndio unatakiwa kumbongolea kama vile, sio mwanaume.
Nina siku ya tatu ndugu yangu Bayo 666 Illuminati number. Sijanyoosha mguu mtaani kwangu. Na sio kama labda ufahamu mimi nina mke. Kuna wakati unaweza ukakaa mbali na shamba lako, akatokea mwekezaji akaweka nguvu yake, alafu mwisho wa picha anakwambia kiwanda ni cha kwake. Itakuwa ni tatizo hiyo. Sasa nilikuwa nataka niweze kuondoka nielekee nyumbani kwangu, lakini uondokaji wangu nina mashaka juu ya ofisi yangu. Nilijaribu kudiscuss nikasema ni nani ambaye itapasa niweze kumwachia kiti cha kalie. Niliamini anaweza lecture akawa ni msaada upande wangu, lakini nikijaribu kutazama uwazifa wake astahili kukalia kiti. Mfano jana wewe mwenyewe uliona tuko pale tunafanya matibabu, alichelewa, lakini nilijiuliza alianza kutangulia yule binti Kipunye, lecture alikuja nyuma. Nilijiuliza kulikuwa kuna nini?
Nimeleka, lakini ondoa shaka, sitaweza kumtangazia mwanafunzi yoyote kwamba ulikuja jana usiku chumbani kwangu. Simwambii. Umeelewa? Relax. Jiachie. Ila usije ukarudia tena upuuzi uliofanya. Au unanitaka wewe? Ang, ang, ang. Nakuuliza unanitaka kwa sababu inawezekana kumbe wewe unafanya practical, kumbe unaona mimi handsome. Unaona nimefanana na Professor J. Ukimwangalia Vivan Boy kwa mbali kama mie. Au umepagawa na rangi yangu chocolate color. Haya, unakwenda wapi? Unaenda kukojoa? Wapi?
Ongea. Mbona unaniona aibu? Unanitaka nini wewe? Vipi sikuelewi wewe? Haya, nenda. Alafu huyu siku nilimuuliza, wewe mwanafunzi wa chuo, wewe umetokea mkoa gani? Nimetokea Morogoro. Sasa watu wa Morogoro ndio wako hivi jamani. Sikatokea Mikumi, sijui wapi, sijui Ifakara, sijui Kilombero. Lakini mbegu yenyewe mbona mfupi? Sawa. Wai, niko darasani, napeleka mitihani na wewe uje kufanya mtihani. Sijui ukaona felifeli kila siku usiku.
Au alikuwa anamtap tap screen, lakini au basi ndio maana nikasema acha nikutafute ndugu yangu 666 Bayo uweze kunisaidia na uweze kukalia kiti hichi.
Naona balaa balaa bure. Kuhusiana na upande wa kuhelp wewe, don't worry. Don't worry because I'm your backup for everything. Na nimeshakubali kuachana na kila kitu, kuja kukupa tagi askari wangu. Hii nimekubali mimi kuwa under control. So what the fuck you think? Nishirikishe bro. Alafu mimi nita accept tu, mimi sina ukavu kwako.
Si neno, nikitia neno nitaharibu. Mimi nahitaji niweze nikuachie hichi kiti ndugu yangu Bayo ukikalie, lakini angalizo, mimi mwenyewe sijawahi kukiachia hichi kiti ndani ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hivyo hata wewe pia nahitaji hichi kitu kikalia, basi zingatia ofisi. Zingatia ofisi, ni hilo tu.
Don't worry my father. Don't worry my little man, because I'm here. I wanna fucking finish anything. Na kuhusu kukaa mbali na kiti hiyo haipo, sababu ya maagizo yako. Yeah.
Sawa, mimi nafikiri utaratibu ndio ule ule.
Wewe tena nini?
Nisikilize. Pale ninapolala yule jirani yangu nimemuona amekuja na maiti. Na lengo lake nilivyochunguza ile maiti, wanataka kuipasua. Baada ya hapo kuna nguvu ndani ya maiti. Wakiipata hiyo nguvu, sisi swala letu halitofanikiwa.
Sasa kwa nini tena unafanya hivyo? Haya, sisi tunafanyaje sasa hapo?
So tunafanyaje? Nimeshafanya tayari. Nilichokifanya mimi ni kuiyeyusha ile maiti ipotee kabisa. Hata sasa hivi wakienda hawawezi kuikuta ile maiti.
Ah, safi sana. Nani jagali jagali? Mjomba Chonde.
Mama Chonde.
Ah, Mama Chonde. Sasa sijui kwa nini umejiita Mama Chonde? Kwani usingejiita Baba Chonde?
Haya masuala mengine tuendelee na ya kwanza.
Haya, tuachane nayo. Mimi nikupe kwanza conclusion. Yaani wewe una akili sana. Ushanielewa? Lakini unaweza ukajikuta umefanya kitu kwa kutumia akili ya kiutu uzima, kumbe unaonekana potwa ngoma. Unajua kwa sababu gani? Haya, wewe unalala na yule bwana Black ndo alioleta maiti katika upande wenu kule. Wewe umeenda kuipoteza hiyo maiti kiuchawi. Haya, akiuliza maiti yangu iko wapi, unajibu nini?
आप कौन हो? फिर ये सब इधर क्या करते हैं? कपड़े, तुम्हारा नाम, ये सब बाल ऐसे क्या करते थे? फिर ये आप वो क्या है प्रिंसिपल है इसका?
Oa, sikiliza, ama swala yako anamkia put down, hayahusiki hapa.
Unajua mimi nimetokea India huko na Tanzania nimekuja, hii ndo mara yangu ya kwanza. Na unajua ile Sharuki, ile mwigizaji mkubwa ile Shah Rukh Khan, mimi ni mdogo wake. Nimekuja Tanzania nateseka sana na mapenzi. Nilikuwa na dem moja naitwa Cha Usiku, nimependa sana hiyo dem. Na unajua ile dem nilikuwa napenda sana na amekuja kutoka na mganga. Na ile mganga ameniambia atakuja kunitoa hii busha sijui.
Ndio maana nikauliza watu akasema kipo na kuna chuo kinafundisha hizo vitu. Na mimi nataka nijue jinsi gani watu wanaweza paa na nguvu za giza hivyo juu. Na mimi nijue jinsi gani ya kutoa hizi watu busha.
Kwa mwanangu kumbe Kiswahili unaweza nini fresh hapo moja kunichiketua hapa sio?
Kidogo dogo tunajua.
Sasa sikiliza sasa mwanangu, nikupangilie misondo. Yaani wewe kama wewe Muhindi mdogo wake Sharukani, alafu wewe Muhindi yani ba mdogo, alafu unateseka na mapenzi. Bongo yani. Umetoka kwenu India Bongo anakutesa na mapenzi. Wewe unafikiri unaweza kupona?
Mimi niliambiwa Tanzania kuna chuo kama hichi kinafundisha hizo vitu, na nimeambiwa inafundisha ndo chuo kikubwa.
Sawa. Hicho unachokitaka kinaweza ikapatikana. Sema sasa kulingana na misondo kwanza mimi natamani nijue kwanza taaluma yako kwanza. Yaani kwenye hili swala wewe elimu yako iko vipi hapo?
Mi huko India, unajua India hiyo nchi nimesoma medical doctor MD. Ni doctor mkubwa.
Sasa mwanangu Doctor Medical humu ndani sio Doctor Medical humu yani. Wewe mwanangu hujasoma nini bango pale nje? Hapa ni Wizard University. The Wizard University in Tanzania.
Sikiliza, unajua hapa chuoni na kuna wanafunzi wengi. Cha kusema kipo na hawezi kunizania mimi kwa sababu wanafunzi wako wengi. Mara nyingi watu wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Hawawezi kunizania mimi.
Jagali, Jagali. Kuwa na uelewa, wewe ushakuwa mtu mzima wewe. Unasemaje atajuaje kama ni wewe wakati mnakaa wote upande mmoja? Wanafunzi wote wakae upande ule, wanafunzi wote wakae upande mwingine. Wewe unakaa na yule bwana mkubwa upande mmoja, anaweza akakuzania wewe. Sawa bwana. Lakini anyway, atajua mwenyewe. Kikubwa wewe akikuzania kataa, endelea kukataa kwa mimi sijachukua wala sijui maiti iko wapi. Umeelewa?
Sawa.
Haya bwana.
Safi.
Sasa kikubwa uondoke hapa. Hebu angalia angalia hapo afu uondoke. Maana tukikaa sana changamoto.
Haya, asante. Haina shida. Na staili zangu zile zile za kunani.
Na muda mwingine wananipigiaga simu, sio kila wakati bwana njoo pembeni tuongee, njoo pembeni kidogo tutashtukiwa. Simu zimewekwa kwa sababu gani? Jagali. Sasa kwa nini wanataka kufanya hivi? Ina maana mimi sio mwalimu mkuu msaidizi? Jagali wewe anajua kuitafuta heshima. Kawapoteza maboya. Safi. Mwaka huu principal. No lecture field, mistaki jina baya hilo. Let's go.
UNT. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hicho kitu tunachokiongelea wewe kipo. Yaani kitu tunachomaanisha ni kwamba labda kwenu labda kuna mikoba, labda mikoba ni ile nyumba za mapepo, si unajua za makwapani. Zile pale zile, au labda kuna mtu kashawahi kupandisha labda kujibigilua, unajua miguu juu kichwa chini. Au wewe mwenyewe labda ushawahi kuzimaga ngoma siku moja bwibwa, unajua zile. Yaani mimi ndo nataka nijue mifumo kama hiyo ili nijue naanzia wapi.
Sisi kwa India tunaga hizo vitu, sisi ni mapenzi tu. Na hizi vitu sijai kusikia, ndo nakuja kujifunza.
Yeah. Hii kweli songo mbingu. Kweli mwanangu anatesekaga na haki. Sema swala lingine sasa mwanangu. Kuna mtu ambaye inabidi awepo hapa ndio uje ongee naye, yani principal mwenye kiti hichi.
Oh, kumbe si principal. Nikazani wewe ni principal ndo nikaanza kuongea lugha, nikazani unajua lugha zote.
Sasa hapo ndo utakapoyatilinganya. Hapo maunda hatuna hizo. Sikiliza chafu yangu. Huyo bwana mkubwa akija hapa, mimi kwanza mimi ni msaidizi wake tu. Mimi 666 namba, si unajua meno ming'ato. Sema sasa mchizi naye sio chekelea. Huyo bwana ukija ukimwongelea hiyo kaonda PRS kamkia mkia, huyo bwana mtakorofishana. Atakugeuza cha kugeuza hapa tukufuge wenyewe kwetu sio jambo. Wewe akija hapa nyoosha kwenye lengo lako, mwanangu mimi nimekuja na shida zangu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yeye ndo atajua anzie wapi. Kwa sababu da mwanangu wewe beginner.
Ndio.
Yaani beginner kabisa, the scratch and tunaanza na wewe kutoka chini yani. Sema baridi chuo cha kwake hicho, atajua yeye mwenyewe anakuweka wapi ufiti.
Karibu. Hapa ndio itakuwa sehemu yako ya kupumzika. Na usijisikie unyonge sana. Mimi nipo. Kwa hiyo ukinihitaji utaniita. Na hapa chuoni kwetu tuko mabinti wengi sana. Ndio maana nakwambia chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Kwa hiyo mimi nikaona nikuelezee tu. Sina.
Mimi na mapenzi hapana, maana unajua nimetoka mbali sana kuja kufunzia tu hizi vitu vyenu vya kiuchawi, vya kiuganga. Sisi huko hatuna, na nimetoka huko nimeteseka sana na mapenzi. So nimeamua tu nije kusomea hizi vitu, ila mimi mapenzi sitaki tena. So unajua nimeteseka sana, ila kwa sasa sitaki tena mapenzi. Nimekuja kusomea hizi vitu vya wanga na uchawi. Unajua nipo kwenye harakati za kumtafuta mwanamke wangu alikuwa anaitwa Cha Usiku. Nilikuwa napenda sana yule. So nimeamua kuja kusomea hizi, ila bado niko kwenye harakati za kumtafuta yule. Ila mimi sasa hivi mapenzi na wengine sitaki. Napenda sana ile demu Cha Usiku.
Ha, kumbe wewe ndio kuwa pia wewe. Yaani mimi nakwambia mambo ya maana, wewe unaniletea mambo yako ya kijinga kijinga hapa.
Aje? Wenye kitu gani hapo? Unachafua kiti mjinga, toka hapo wewe. Nani kakuweka hapo? Wewe. Aya. Maajabu.